Nilikuwa namuuliza kamishna hapa kwamba tumeshawahi kuhost finali ya mashindano ya CAF Confederation, nimeambiwa kwamba hatujawahi kufanya hivyo. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kwanza Wizara ya Habari, lakini vile vile ndugu zetu wa TFF pamoja na Shirikisho la Soka barani Afrika CAF kwa kuiamini Serikali ya Mapinduzi na kutupa heshima hii kubwa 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 mno, ambayo sidhani kama katika kipindi hiki cha miaka 4 ya utawala wa Daktari Hussein Ali Mwinyi kama kuna mtu ambaye angewahi hata kuota kama Zanzibar ingekuwa ni host wa mashindano haya. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana na ni jambo letu sote, na ni muhimu tukajivunia kama Wazanzibari kwamba tumeweza kupewa heshima kubwa ya kuwa host wa mashindano haya makubwa bara la Afrika. Na uwanja wetu umekidhi vigezo vyote. Hapa hapakuwa na uchawa wala hapakuwa na kulobi, japokuwa kuna wadau walikuwa wanataka kuukimbia uwanja, lakini uwanja umekidhi vigezo, na inavyosemekana kwamba uwanja ulikuwa ni bora kuliko hata ule wa first leg wa Berkane. Yaani uwanja wa Amani, New Amaan Complex ni bora zaidi kiviwango kuliko hata ule uwanja wao wa Berkane kule Morocco. Maana uwanja wetu sisi wanaposema kwanza, kigezo cha kwanza kwamba huroi, lakini ule uwanja wa Berkane kule ukiangalia ulikuwa ni uwanja ambao ni wazi, si ndio mkurugenzi? Lakini wa kwetu sisi umefunikwa. Kwa hiyo ni all weather ground ambao unaweza ukacheza jua, mvua, joto, baridi, vyote hivyo vina accommodate. Kwa hiyo hii sio fluku, hatukubahatisha, ni maono ya Mheshimiwa Rais wetu na kile ambacho amekitazamia juu ya potential ya visiwa vyetu hivi vya kuhost mashindano haya. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini vile vile kwa taarifa hii ambayo ameitoa mkurugenzi na ufafanuzi uliotolewa, pia tumshukuru sana Mheshimiwa kubeba gharama hizi ambazo zimeelezwa hapa za 15% za uwanja. Na tunapenda kusisitiza kwa wananchi, washabiki, wapenda michezo, kuingia katika mashindano haya kwenda kuangalia mechi hii sio bure. Kiingilio bado kipo pale pale. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari, na hii ndio theme hasa, kwamba watu wafahamu kiingilio bado kipo pale pale. Wahi tiketi zako mapema. Mashabiki wamekuja wengi sana kutoka bara pamoja na huko Morocco. Uwanja wetu tunajua kapasiti yake haizidi watu 15,000. Kwa hiyo tujiwahi mapema, tuna leo na kesho, tuhakikishe kwamba tunazipata tiketi zetu mapema ili tuweze kuenjoy mashindano haya.
Kwa hili tukio ambalo linakuja kufanyika hapa tarehe 25, tunaona hasa ile maana ya sports tourism, utalii wa michezo. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna watu wengi sana kutoka Tanzania bara, kutoka nchi mbalimbali wanakuja kwa haraka sasa hivi katika hivi visiwa vyetu vya Zanzibar kushuhudia hii fainali ya CAF ambayo kwa mara ya mwanzo inakuja kuandika historia hapa Zanzibar, kuchezwa katika viwanja vya Amani Complex. Sitotaka kusema sana, najua muda sasa hivi si mzuri sana. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani kwenu nyote, lakini pia ningependa kuendelea kuwakaribisha watu waliopo Tanzania bara na nchi jirani kwamba bado kuna muda mzuri wa nyinyi kufika hapa visiwani Zanzibar. Tunaona kwamba sasa hivi ndege zinaanza kujaa, boti pia zinakuja na mashabiki wengi wa mpira. Kwa hiyo tunatoa fursa kwamba kuna hoteli za kutosha, kuna usafiri wa kutosha, tuna huduma zote kwa kuweza kuwahudumia kila ambaye anataka kuja kuiangalia fainali siku ya Jumapili.